My beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza namna ya kutumia bamia kwa mwanamke pamoja na mwanamume. Kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kusubscribe na kuiweka on, ili kila ninapopost video utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kutoa maoni, kuuliza swali na pia kukosoa. Leo naelekeza namna ya kutumia bamia kwa upande wa mwanamke pamoja na mwanamume. Kwanza kabisa tuanze katika upande wa mwanamke. Kutumia bamia kwa mwanamke yule ambaye anakuwa mkavu sana katika sehemu zake, pia yule ambaye anapata maumivu wakati wa tendo, yule ambaye anahitaji kupata utamu, yule ambaye anahitaji kumaintain juisi yake ambayo inakupo pale katika sehemu zake, yani uke wake, pia yule ambaye anahitaji kuondoa fangasi zote na kukata harufu mbaya katika sehemu zake. Ukitumia bamia linafanya kazi kama miujiza, linafanya kazi kwa nguvu kubwa sana. Kwa muda wa siku 3 tu utaona majibu kwa kutumia bamia hili hili unaliona hapa katika video yangu. Pia bamia linasaidia sana kwa ajili ya kupunguza tumbo, wenye matumbo makubwa, wenye tumbo ambalo limekatika katika, wenye matumbo ya pembeni, wenye matumbo yanayoning'inia chini. Ukitumia bamia lina uwezo wa kuondoa tumbo lako kwa muda mfupi sana. Je, unajua unatumiaje namna kuondoa tumbo lako kutumia bamia? Tafadhali endelea kuangalia video hii. Pia bamia inasaidia sana kuongeza nguvu za kiume. Wale wanaume ambao wanawahi kumwaga mapema, ukitumia bamia lina uwezo ukaenda kwa muda wa dakika 40 mpaka dakika 50 kwa kutumia bamia hili hili ambalo unaona hapa katika video yangu. Tafadhali, kama mwanamume una matatizo hayo, video hii inakuhusu sana. Pia bamia inasaidia sana kufanya ngozi yako kuwa soft, nzuri, inayovutia. Namba moja, utatumia bamia kuleta msisimuko wakati wa mapenzi, kuleta ladha nzuri, kufanya uke wako kuwa mlaini na unaoteleza, kuondoa ukavu katika uke wako na kuleta juice asili kabisa katika uke wako kwa kutumia bamia hili. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na maji, na hakikisha maji yako yawe maji safi na salama kabisa na yawe maji ya kawaida. Pia unatumia bakuli yako, chukua bakuli yako ambayo uko nayo. Kwa mimi natumia bakuli hii hapa. Baada ya hapo utaweka bamia yako hiyo katika hilo bakuli lako na utaweka maji yako hayo katika hizo bamia zako kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Baada ya hapo osha bamia zako hizo kama unavyoona hapa katika video yangu. Hakikisha kuwa bakteria wote, michanga yote ambayo iko katika bamia yako yameondoka kabisa, kukuacha bamia lako kuwa safi na salama kabisa. Nadhani utakuwa unaona namna ambavyo mimi naliosha bamia langu. Nadhani utakuwa unaona namna ambalo tunaondoa uchafu wote ambao unapatikana nje ya bamia kama jinsi ambavyo mimi nafanya hapa katika video yangu. Baada ya hapo utaweka maji yako machafu pembeni na utaacha bamia lako ambalo litakuwa safi na salama kabisa. Hili bamia langu sasa liko tayari kwa ajili ya kutengeneza dawa yetu ya hamu, dawa yetu ya kuondoa ukavu, dawa yetu ya kufanya sehemu yako kuwa nzuri, tamu na inayovutia kabisa na kuweza kuweka heshima kwa mumeo, kwa wewe mwanamke. Tafadhali, unajua namna ya kulitengeneza bamia hili? Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kutumia bamia mbili au bamia moja tu peke yake. Bamia mbili au moja ina nguvu kubwa sana. Hata ukitumia moja kwa wewe ambaye unaanza itapendeza zaidi. Ondoa kipande cha juu kama jinsi ambavyo unavyoona hapa katika video yangu, na kile kipande ambacho kinapatikana kwa chini, yani kwa nyuma. Na anza kukata bamia lako hilo katika vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hii njia hii hauhitaji kublend bamia, hahitaji kulisaga bamia lako, ila unachohitajika ni kulikata katika vipande vidogo vidogo sana kabisa kama mimi ambavyo navikata hapa katika video yangu. Tafadhali hebu angalia na uone namna ambavyo mimi ninavyovikata vipande vyangu hivi.
Baada ya kumaliza kukata bamia lako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hili ndio bamia langu ambao nimelipata. Bamia hili linafanya kazi kubwa sana kwa mwanamke. Bamia hili ni nzuri sana, sio mwanamke peke yake, hata mwanamume ambaye anahitaji kuongeza nguvu zake wakati wa tendo pia linasaidia sana. Chukua glasi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu na weka bamia lako katika hiyo glasi yako kama ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nilivyoweka. Weka maji yako safi na salama kabisa katika hiyo glasi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na baada ya kuweka maji yako hayo, utaona bamia lako limekuja kwa juu kabisa. Baada ya hapo utachukua sahani na utafunika maji yako hayo. Funika maji yako hayo kwa muda wa masaa 2, 3 mpaka masaa 5. Hakikisha kuwa ndani ya baada ya masaa 5 utafunua maji yako hayo na yatakuwa yamebadilika kabisa. Ngoja nikuonyeshe namna ambavyo maji yangu haya yatakavyokuwa yanafanana kwa mkono wangu. Utaona maji yako haya yatakuwa kama vile yana urenda. Utaona maji yako haya yatakuwa kama vile makamasi, yani yanateleza kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Maji haya yana kazi kubwa sana. Maji haya yanafanya kazi nyingi sana kwa mwanamke pamoja na mwanamume. Mwanamke inafanya sehemu yako kuwa tamu, nzuri, yenye joto, mnato pamoja yenye ute au juice ambayo ni nzuri sana, na pia inakata harufu mbaya ya shombo. Baada ya hapo utachukua kikombe chako kingine ambacho uko nacho na pia utachukua chujio lako na utaanza kuchuja hiyo juisi yako ambayo umepata. Hakikisha unachuja vizuri kabisa kwa sababu juisi hii sio rahisi kupenya kwa vile inakuwa kama urenda, inakuwa kama vile ina laini sana kama jinsi ambavyo unavyoona hapa katika video yangu. Kadri utakavyoiweka kwa masaa ndo kadri itakavyokuwa urenda zaidi kabisa. Hebu tusubiri tumalize kuchuja alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia. Baada ya kumaliza kuchuja, nadhani utakuwa unaona juisi yangu jinsi ambavyo inavyofanana. Utachukua glasi yako na utaweka juisi yako hiyo katika glasi yako. Nadhani utakuwa unaona namna ambavyo inavyofanana. Ni nzuri sana na ina ladha nzuri sana, yani haikeli. Kwa mtu ambaye unaweza ukatumia hii itakusaidia sana kabisa. Je, unajua unatumiaje juisi yako hii? Juisi yako hii unatumia kunywa, utakunywa kama maji ya kawaida kabisa. Hivyo basi, ukinywa una uwezo mkubwa sana wa kufanya sehemu yako kuwa na juisi nzuri, kukata harufu mbaya katika sehemu yako, kufanya sehemu yako kuwa nzuri na inayovutia, kuleta msisimuko wakati wa tendo na pia kupata hamu wakati wa tendo kwa kutumia juisi hii tu peke yake. Kwa wewe mwanamume, ukitumia juisi hii kunywa, una uwezo wa kwenda mpaka dakika 40 pasipo kuchoka kabisa kwa kutumia juisi hii tu peke yake. Na sijasahau, pia juisi hii husaidia sana kwa wale ambao wana vidonda vya tumbo kuweza kulainisha na kufanya tumbo lao au kupunguza makali ya tumbo kuuma kwa kutumia juisi hii hii ya bamia ambayo unaona hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa umeiona, nadhani utakuwa pia umejiridhisha. Tumia juisi hii mara 3 tu kwa wiki, na baada ya siku mara 3 kwa hiyo wiki, na ukiona mabadiliko yamekuwa mazuri kabisa, tafadhali acha kutumia. Na kama hautakuwa haujaona mabadiliko yoyote pia, tafadhali acha pia kutumia, huenda sio nzuri kwako wewe. Ila sasa kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, aidha pressure, kisukari au maradhi mbalimbali, ni vizuri kwanza ukawasiliana na dokta wako kabla haujajaribu kutumia juisi hii kwa ajili ya kupata ushauri zaidi. Juisi hii ni nzuri sana. Namba mbili. Namba mbili, unatumia bamia kwa ajili ya kupunguza tumbo. Wale ambao wana matumbo ya bia, wale ambao wana matumbo makubwa, wale ambao wana matumbo ambayo yananing'inia chini, wale ambao wana matumbo ambayo yamejikatakata, wale ambao wana mikono mikubwa kama mabouncer, wale ambao wanahitaji kuwa na matumbo madogo na mazuri kabisa kwa kutumia njia asili na salama kabisa kwa afya yako. Tafadhali tumia bamia, linaweza likakusaidia sana. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya, utachukua bakuli yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya hapo utachukua bamia lako ambalo utalitumia na utaweka maji yako hayo, utaweka maji yako hayo katika bamia lako. Tafadhali osha vizuri bamia lako Kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha unatumia mabamia mawili tu peke yake, yanafaa zaidi. Baada ya kumaliza kuosha bamia lako hilo, tafadhali chukua sahani ndogo ambayo uko nayo. Unaweza ukatumia sahani, unaweza ukatumia sufuria au unaweza ukatumia bakuli. Baada ya hapo utachukua hilo bamia lako mbili tu peke yake, yani mabamia mawili tu peke yake. Utachukua na kisu chako safi na salama kabisa na utaanza kulikata bamia lako hilo katika vipande vidogo vidogo. Baada ya hapo utalisimamisha wima na kuanza kulikata kwa katikati, yani kama ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo mimi nalikata hivi bamia langu hili. Baada ya hapo utachukua glasi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ambavyo mimi nachukua glasi yangu. Baada ya hapo utaweka bamia lako hilo ambao umelikata katika vipande vidogo vidogo katika glasi yako hiyo kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa. Baada ya hapo utachukua maji safi na salama kabisa na utaweka katika hiyo glasi yako hiyo ambayo umeweka bamia lako. Baada ya kuweka hiyo maji yako, tafadhali nadhani utakuwa unaona namna ambavyo bamia langu linavyofanana.
Baada ya kuwa umeweka kama hivi, utakuwa na maji yangu haya. Utafunika vizuri kabisa maji yetu haya kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu.
Bamia langu limekuwa zuri kabisa. Utalifunika bamia lako hilo usiku kucha, na baada ya asubuhi utalifunua bamia lako hilo na utaona namna ambavyo litakavyokuwa limebadilika.
Na baada ya
Litakuwa limekuwa laini, litakuwa limekuwa zuri, limekuwa linavutia na pia litakuwa bomba kabisa. Na baada ya hapo, tafadhali kama utakuwa una aina yoyote ya asali ambayo uko nayo, kwa mimi natumia asali hii hapa ambayo nakuonyesha hapa katika video yangu. Utachukua na utaweka kijiko kimoja tu cha chai cha asali au nusu ya kijiko cha chakula cha asali pia unaweza ukaweka katika hii maji yako haya kama jinsi ambavyo mimi naweka hapa katika video yangu. Ngoja tuangalie nikuonyeshe namna ambavyo mimi ninavyoweka. Na baada ya kuweka asali yako hiyo katika maji yako hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa, utafunika mchanganyiko huo, na baada ya hapo utafunua baada ya lisali moja, utaona mchanganyiko huo umechanganyika vizuri kabisa na umekuwa mzuri, mteke unaovutia na umekuwa una ladha nzuri inayovutia. Sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Tumia mchanganyiko huu kunywa asubuhi tu peke yake kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo. Utakunywa mfululizo kwa muda wa siku 5, na tafadhali ndani ya hizo siku 5 hakikisha umeona mabadiliko yoyote yale. Utakunywa mchanganyiko huu lisali moja kabla haujala chakula cha asubuhi, yani chai ya asubuhi. Hii itakusaidia sana kuweza kufanya tumbo lako lipungue, kuweza kuondoa manyamanyama, uzembe na pia kuondoa uzito ambao uko nao, wale ambao wanene sana. Ukitumia bamia linasaidia sana kuondosha uzito wote ambao uko nao. Tafadhali unaweza ukajaribu kutumia, huenda ikakusaidia kwako. Ila kama una matatizo yoyote ya kiafya au una wasiwasi wowote kuhusu bamia, ni vizuri sana ukaenda kumshirikisha dokta wako au kupata ushauri wa daktari kabla haujajaribu kutumia mchanganyiko huu wa bamia kwa ajili ya afya yako. Tafadhali, kama utakuwa hujajua jinsi bamia linafanya kazi vipi, unaweza pia ukajaribu na utaona miujiza na kazi na nguvu ya bamia ambayo inatumika kwa kila mtu, aidha mwanamke pamoja na mwanamme. Pia bamia linasaidia sana kufanya ngozi yako kuwa nzuri, ngozi yako kuteleza kama jongoo, ngozi yako kuglow, kufanya ngozi yako kuwa teke na unaovutia. Tumia bamia kama unahitaji kuwa na nywele ambazo zinalala vizuri, nywele ambazo zinang'aa, nywele ambazo zinarefuka bila kukatika, kufanya nywele yako iache kuwasha, tafadhali tumia bamia. Ni nzuri sana na linasaidia sana. Pia bamia, kama ulikuwa hujui, hutumika pia kama mboga ya kawaida kabisa ambayo mimi pamoja na wewe tayari tushakula hili bamia kama mboga ya kawaida kabisa. Tafadhali ngoja niwaombe kitu kimoja. Naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, pia shika alama kengele inayotokea baada ya kusubscribe, iweke on ili Nikipost video utakuwa wa kwanza kuona video zangu. Tafadhali pia naomba ulike video yangu kama utakuwa umependa, comment chini kutoa ushauri, maoni na kuongea chochote ambacho unakijua kuhusu bamia. Na pia usisahau kushare video yangu. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja. Bye bye.